Takwa hili la kutoa elimu kwa umma bado ni changamoto kwenu, kwani ni kampuni chache sana zinatoa elimu kwa wafanyakazi wao na jamii inayowazunguka juu ya madhara ya kemikali na jinsi ya kuepuka madhara hayo yasitokee. Nizipongeze sana kampuni chache zinazotekeleza na kutimiza takwa hili la kisheria. Niwapongeze ndugu zangu ambao mmekuja hapa, kwa kuwa mmetimiza hili ni takwa la kisheria. Kwa hiyo kuwepo kwenu nawapongeza sana, kwa sababu wanasema, sisi tunasema utii wa sheria bila shuruti, lakini nyie mmekuja japokuwa mnajua ni takwa na wengine hawajafika. Sasa sijajua sasa kama hawajafika kuzingatia takwa hili la kisheria na kanuni zake, sijui tufanyeje. Sasa hawa watabidi wazingatie utii wa sheria bila shuruti. Sasa mmefika kwa hiari yenu, kwa kweli hata haya makofi hayajatosha. Mimi nadhani tuwapashie, kwa kuwa kama alivyosema mkurugenzi, hii ni sumu, jamii hawafahamu. Watanzania wengi wanataka wafahamu. Askari wetu sio askari wote wanafahamu. Hawa wamekuja, lakini mkuwepo kwenu mmeokoa jamii, mmeokoa taifa. Kwa hiyo mimi niseme huo ni uzalendo, muonesha uzalendo kwa taifa letu. Na sisi tunasema uzalendo kwanza, mengine baadaye. Hamjapoteza muda, mmefanya kitu cha kuokoa maisha ya binadamu. Kwa sababu ajali ikitokea watu wakaathirika kwa kutokuwa na elimu, jamii ikapata madhara, vifo, ina maana sasa na nyinyi mjisute, je, mmetoa mchango gani wa kuelimisha? Kwa hiyo dhamira ikusute kwamba na wewe ungetoa elimu hiyo hao.